Zilikuwa ni siku na masiku, lakini leo ndio leo, na baada ya muda mrefu klabu ya Simba baada ya kutangaza kuelekea uzinduzi wa jezi zao za msimu mpya wa 2025 msimu wa mwaka 2026, ambapo awali uliotakiwa kufanyika ni tarehe 27 mwezi huu wa 8, lakini baada ya jezi mbalimbali kuweza kuvujishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikisadikika kwamba ndiyo jezi ambazo zitakatumika katika msimu mpya wa 2025-26, lakini klabu ya Simba baada ya kusikia taarifa hiyo ikaweza kutoa tarehe mpya ya uzinduzi wa jezi hizo za msimu wa 2025-26. Lakini tarehe hiyo ilipangwa ni tarehe 31 leo siku ya Jumapili ya mwezi wa 8 mwaka 2025, na uzinduzi huo unafanyika maeneo ya Superdome Masaki. Lakini moja kwa moja kutoka kule Superdome Masaki, hivi sasa kinachoendelea ni watu wanaendelea kuingia katika ukumbi wa Superdome Masaki, ambapo leo kama unavyojua nchi nzima mashabiki wote wa Simba ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini Afrika Mashariki na Kati wanajua leo mnyama Simba Sports Club anakwenda kuzindua jezi zake mpya katika msimu wa 2025 msimu wa mwaka 2026. Lakini pia katika uzi huo wa kwanza wa mnyama chini utakuwa chini ya chapa ya kimataifa ya Diadora, lakini pia uzinduzi huu unafanyika pale Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Lakini kwa hivi sasa kwenye picha ni baadhi ya kinachoendelea kule Superdome Masaki, ambapo ni hafla ya uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club za msimu wa mwaka 2025 msimu wa mwaka 2026, ambapo pia semaji wa klabu ya Simba Sports Club huyu ni Ahmed Ally akijiita semaji la Kafu, tayari ameweza kuwasili ndani ya ukumbi wa Superdome Masaki na tayari kuweza kuzindua ama kushuhudia uzinduzi huo wa jezi za Simba Sports Club katika msimu mwaka 2026 ama zitakazotumika katika msimu mpya wa 2025-26 katika mashindano yote ya ligi kuu soka Tanzania bara, michuano ya kombe la CRDB Bank Federation Cup, lakini pia bila kusahau michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba msimu ujao anakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania katika msimu wa michuano ya kimataifa baada ya msimu huu kumalizika kuweza kufika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni miaka 30 na karne ikiwa imepita hakuwahi kufika fainali ya michuano hiyo ya robo fainali kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika. Miaka mingi walikuwa wakiishia hatua za robo fainali, lakini pia hatua ya makundi, lakini katika msimu huu 2024-25 waliweza kufanikiwa kufika fainali chini ya kocha Fadlu Davids. Hivyo ni baadhi ya picha kama unavyoona kwenye picha mtazamaji wa Niyako TV, ni semaji huyu akiingia katika ukumbi wa Superdome Masaki, ambapo ni katika hafla ya uzinduzi wa jezi hizo za mnyama Simba Sports Club. Lakini pia mzee wa saluti, mmoja kati ya mashabiki wa Simba, lakini pia mchungaji wa Simba pia akiwasili na watu wengine mashuhuri mbalimbali wakienda kushuhudia. Lakini pia ni sehemu ya makome ambayo klabu ya Simba imeweza kufanikiwa kuchukua katika misimu yote ambayo imeshiriki katika mashindano mbalimbali ikiwemo ni ya ligi kuu, lakini pia ngao ya jamii na mashindano mengineyo ikiwa pia kombe la michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo hivi sasa imepewa jina la michuano ya CRDB Bank Federation Cup. Lakini pia watu ni wengi katika picha kama unavyoona, wengi wakiwa sehemu ya makombe hayo ya Simba, ambapo kwa ajili ya hawa ni wageni mbalimbali ambao wameendelea kuwasili katika ukumbi wa Superdome Masaki kwenye tukio kubwa la uzinduzi wa jezi hizo za Simba Sports Club za zitakazotumika katika msimu mwaka 2025-26. Lakini pia yote kwa yote, endelea kubaki hapa uweze kushuhudia zile jezi mpya ambazo zitakwenda kuzinduliwa. Jezi zitakuwa namna gani, zina ubora gani, rangi yake zitakuwaje? Endelea kubaki hapa ndani ya Niyako TV. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia usiache kusubscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele, lakini pia ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanuaji.